Sisi tunafanya tafiti, lakini maoni yangu ni kwamba tafiti zetu nyingi bado ni zile zile za mfumo wa kikoloni. Tunafanya tafiti kwenye vitu ambavyo wala hatutumii. Nimekuwa nikichallenge maprofesa wangu, bahati nzuri nina principal wa college yangu ya agriculture. Nchi hii chakula chetu kikubwa ni ugali, si ndio? Lakini hatuna profesa wa ugali. Hatuna. Maprofesa wangu wengi wamespecialize biskuti, keki, sausage, si ndio? Ni nani anatafiti ugali ambao ndio chakula chetu cha msingi, ambao tukiutafiti tutajua hata jinsi ya kupreserve? Ugali umeendelea kuwa tasteless miaka yote tunaula. Labda tungekuwa leo na ugali with vanilla taste, who knows? Kwa hiyo vile vile wito wangu kwa wanaokuwa kwenye hili kongamano, hata tunapofikiria tafiti ambazo ndio zitafidi kupata solution, ziwe basi za kuja kwenye matatizo yetu. Lakini kwa vile tuko na katibu mkuu hapa, katibu mkuu niruhusu, sisi huko kwenye akademia huwa tunaamini kwenye uhuru wa kutoa mawazo. Nitoe tu mawazo mengine. Nchi hii kumekuwa na attempt kubwa sana ya kuhamasisha viwanda, hasa viwanda vidogo ambavyo ni vya kusindika labda haya mazao, kupunguza post harvest loss. Lakini tatizo letu kubwa ni regulatory framework ya hii nchi. Na bahati mbaya nimepitia kile kitabu cha abstract ya huu mkutano utakao kuwa hapa kwa siku mbili. Sijaona mtafiti wala mzungumzaji anazungumzia hilo. Na mimi naamini ni kikwazo kikubwa sana. Watu wetu akina mama, vijana wanaojaribu kutengeneza vimashine tu viwanda tudogo ili wapunguze hili tatizo, mateso wanayoyapitia ili ka kiwanda kaje kasajiliwe kakubalike, kwa sababu regulatory framework yetu ni borrowed kutoka kwenye nchi zilizoendelea. Haimpi huyu mtu anayeanza, haitambui kuanza. Ukiangalia hata kwenye mitaala yetu, mimi sasa hivi nasimamia hiki chuo cha kilimo, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yako ina vyuo mbalimbali vya kilimo. Ukiangalia mitaala yetu ilikuwa imeundwa kutufanya sisi tuwe na utaalamu wa kuzalisha, kwa maana tunajua udongo. Unakuta idara za soil science kubwa kabisa ndio ina profesa wazee wengi. Unakuta crop protection, labda kidogo mbegu. Lengo mjue mbegu nzuri, mpande, mpalilie, mtunze na mvune. Mkishavuna mpakie kwenye meli, alafu mengine akaendelea kule, nyinyi mtaletewa processed. Mitaala yetu haiweki mkazo kwenye processing na preservation hata kidogo. Si tuepukane na post harvest loss, si lazima tu process na tu preserve. Sasa kama wataalamu tulionao haya mambo hawajui vizuri, hilo tunalifanyaje? Tunaweza tukadebate na kudebate mpaka ikafika asubuhi. Kwa mimi niombe na hilo, sisi hapa Sokoine tumeanza kufanya mabadiliko makubwa.